Ndani kule juu, kule nje. The same, the same. Twende. Twende, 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 faster, faster up.
Mimi ni captain wa timu ya United Strikers. Kwa game ya leo tumecheza vizuri, maplayer wamejituma vizuri. Tumecheza game ya amani bila kelele. Hata kama maplayer walikuwa wanajua mahali tunaenda iko safe, but tumecheza vizuri. Maplayer wamejituma na wahimiza wachezaji game zimebaki zikuwe must win zote. Tushinde, alafu tutakuwa mahali pazuri sana kwa ligi ili tupate nafasi ya kupanda County League next season. Nimeshukuru sana.
So shukran majamaa, first of all tunashukuru Sagodi kwa hii win. Tunashukuru maplayer vile watu wamejituma. Tunashukuru vile game ya leo imeenda, tumeweka pressure, tumejibamba.
Mwambie hizo ni zetu zetu.
So kenye tunaomba ni game next bado tujitume tu the same same way na tutaenda mbali. Shukran.
Zetu zetu.
Guys, shukran kwa game ya leo. Tumetoka na ushindi, tumepiga mtu 4-0. So game next tatia bidii kabisa, tuongezee kabisa hiyo effort, nataka hapo juu. Sasa.
Mimi kama coach Baraza, mimi nashukuru vijana wangu sana kwa maana jinsi tulivyo train mazoezi na wamefika kwa grao, wameperform chochote kile nilikuwa nimeambiwa kwa mazoezi, recovering na space work wamefanya vizuri, na naomba sana tukiendelea hivi sana, naona timu yangu ikiwa nzuri na itaendelea mbele zaidi. Asante.
Mimi sasa kama head coach nashukuru coach anafanya kazi mzuri na vijana, training ambayo anawapatia wanafuata. Tulikuwa tume expect ya kwamba tupate ushindi na kweli tumepata ushindi wa bao 4-0, pamoja na tumepiga Makadara bao 4-0, tumeshukuru. Kwa hivyo tunaomba vijana ya kwamba waendelee kufanya zoezi na in future, sababu tuna hope ya kwamba in future we are going to kwenda kwa kiwango cha juu. Next year hopeful tutacheza county, na hiyo county, wale watu wa county tunawaambia ya kwamba watuangalie sana, sisi tunakuja kama United Strikers, tunakuja pale kwa county na tutawahangaisha vile tunahangaisha hapa chini. Ni hayo tu. Hata wewe pia tunashukuru mashabiki wetu. Game imechezwa vizuri, mashabiki hakuna fujo, hakuna nini katika uwanja huu wa Kiboeni Komen. So tunashukuru hata wafadhili wa hapa wame make sure kwamba security iko vizuri na hakujakuwa na chochote. Marefari wamefurahi pia, kila mtu amefurahi. Kama kila mtu amefurahi, basi pia sisi United Strikers tumefurahi. Ni hayo tu.
Unaona mahali huyo anatembea hapo, kondoo tu hapo, unamuona hiyo inakuwa ni bao. Unaona mahali huyo paka anatembea mkono, piga tu boli hata umuone. Piga tu vizuri ni bao. Huwezi kuipata. Yes. Iko sawa. Ho! Funga, sufunga tu. Sufunga tu. Haya.
Peleka peleka nani? Peleka. Peleka. Sawa nani Paul?
Maintain shape wewe. Yes, mchukue. Mbele yake.
Makadara imepatana washindi. Cheka dude. Cheka dude. Wage blink mara moja na kiko ndani.
Hapo nje.
Kata tu nje. Katona virahisi. Sawa.
Unasikia Tony? Mwambie.
Wewe si ball boy. Tunachezea time yetu.
Eh, najua.
Nani hapo? Nani hapo?
Eh.
Ras. Ras. Si ndio? Usicheze huku nje sana. Achilia tu, achilia ball.
Ezabwa.
Eh, wametafuta bao hao.
Tulia nani?
Watu relax wewe.
Isaya, Isaya. Isaya. Anza hapa. Hakuna kuongea leo. Na unaona game inatembea. Na mu maintain hivyo. Hawa tuko away lakini kama tuko home. Hata home hatuchezangi hivi. Leo mko juu. Morali ilianza kutoka asubuhi, sababu niliwaambia. Watu walijitokeza haraka haraka, watu wamefika pale mapema saa 3 na game ni ya saa ngapi? Saa 5. So hiyo morali ilianza mapema. Game mnacheza ni safi. Makosa kidogo kidogo tu, moja mbili, lakini si sana. Makosa ya kwanza, na nimetumana sana iambiwe, ni wewe. Wewe unachezea nyuma ya mtu hapa. Alafu sasa unaomba Mungu saidia huyu jamaa hii mpira hate ndio wewe upate. Itawezekana kweli? Haitawezekana. Nimetumana mara kadhaa ya kwamba uambiwe utoke huko kwa wing, ingia hapa ndani. Kwa sababu sasa umeona hiyo wing ya pale juu hawa concentrate sana huko juu. So nikatumana utoke kule ukuje uchezee mbele, vuruta hii mtu fikisha hapo. Ukishafikisha mtu hapa, sasa hata ukitoka mpira ikirushwa huku ukitoka, utakuwa na nafasi safi ya kwenda kuchukua ball na kuicollect na kuitembeza. Kitu ya pili, Kuchagua mtu ambaye ni bora wa kupea pasi. Marco ako hapa, Okumu ako hapa na ako na ball, alafu Chetambe ako hapa, alafu Chetambe amekabwa na Marco ako free. Kwa nini una force Chetambe hapa kwa huyu mtu? Why? Si Marco ndio appropriate, mtu ambaye ako kwa nafasi ya kupatiana, kumpea pasi. So wakati una make decision ya kupass, ya kupeana pass, make sure unapeana pasi mahali ambapo mtu ni bora wa kupewa pasi. Sio tu bora umepeana pasi. Mtu akuwe ni bora amepewa pasi. Tunakubaliana? So unaangalia ni nani unapea pasi. Vile Chetambe wanaonana na hii mtu. Ako wapi? Huyu. Hii ball huyu na huyu anacheza hapa kwa wing hapa, watu wana comment. Kwa sababu huyu kidogo.